Yes, this is Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News, Wasafi TV. E bwana, leo tumekuja pande za Mwananyamala A kumtembelea mshikaji ambaye anajulikana kama Bonge Bonge. Huyu jamaa bwana ni mlemavu, hana mkono mmoja na pia hana mguu mmoja, lakini anafanya vitu vikubwa, anafanya mambo makubwa licha ya kuwa mlemavu. Huyu jamaa bwana ana kipaji cha kucheza Pooltable, lakini pia ana kipaji cha kuogelea na ameshaenda kwenye nchi tofauti tofauti kama vile China, Ulaya na sehemu zingine nje ya Tanzania kwa sababu tu ya kucheza Pooltable, lakini pia kwa sababu ya kuogelea. Tutapiga story naye nyingi sana ili uweze kusikia na kujua vitu vingi sana kuhusiana naye. Alipata vipi connections za kwenda China, alipata vipi connections za kwenda Ulaya kwa sababu ya Pooltable. Eh bwana, nakuaje Bonge?
Da, mzuka sana.
Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Fresh. Bwana, kwanza mimi nataka nianze kujua historia yako. Bonge ni mtu wa wapi? Alizaliwa wapi? Anaishi wapi? Na pia utamani kufahamu historia yako kwa ufupi kidogo kuhusiana na changamoto yako ya ulemavu. Labda ulizaliwa ukiwa hivyo hivyo na ulemavu, ama labda ulipata tatizo, labda changamoto za dunia za hapa na pale.
Ya, mimi kwanza kabisa naitwa Amos Boniface Ndelwa. Hilo ni jina la wazazi. Na jina la Instagram natumia Bongebonge 08, na pia ni jina ambalo natumia hata kwenye mambo yangu ya film. Ya, mimi nimezaliwa Kilosa, mkoa wa Morogoro. Na hii hali yangu nilipata ulemavu nikiwa kama na miaka 8 9. Nilipatia ajali huko kwa Morogoro. Mimi nilipata ajali ya kwenye treni. Ya, namshukuru Mungu, baada ya kupata ajali bado sikujiona tena kwamba so baada ya kupata ajali kwamba tena mimi ndio mwisho wa maisha yangu. Bado nilipata kuona changamoto kwamba bado mimi nahitaji kufanya kitu. Na kweli wakati nasoma nikiwa na wenzangu Morogoro wakaniambia, mbona wewe unaweza hivi na hivi na hivi? Ananiambia bwana hapana, wewe unaweza. Kwa hata ile hali mwisho wa siku ikaja ikanitoka hata ile hali ya unyonge kwamba mbona mimi niko hivi, kwa nini labda wenzangu wako hivi, ikawa imenitoka kutokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi na wenzangu pale Morogoro. Yani nikaanzia pale kwanza, nilianzia pale kuogelea. Nilikuwa naogelea mtoni, imeenda imeenda imeenda, nikarudi tena kwenye game ya Pooltable ambapo nilikutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kapelo, alikuwa baa moja pale Morogoro Kaumba. Alikuwa ananiona mara nyingi naenda pale natembea kwenda kuangalia na nini na watu wanavyocheza pool. Akaniambia vipi unapenda? Nikamwambia napenda, ila sana najua kwa sababu jinsi nilivyo mlemavu siwezi kucheza. Akaniambia hamna, unaweza. Hujataka. Huo mkono si unafanya kazi? Akanionyesha sasa huo. Ananiambia unafanya kazi? Ananiambia unafanya kazi. Sasa sikia ngwambie mimi nakufundisha pool. Nikamwambia acha bwana, unataka au unanicheka? Akaniambia hamna, mimi nakufundisha. Kweli? Huku na huku ni akawa akachukua siku ya kwanza ngombe achukua token 5. Chukua token 5 akaanza kunitrain. Kweli kidogo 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 kidogo. Siku ile ile kwanza, siku ile ambayo nimecheza kama token 3 hivi. Zile za pili nikawa nanyosha game vizuri ni akasema, mbona nikwambia unaweza. Kwa sasa ikawa ni kila siku mimi nikifika jioni kwenye Pooltable. Fika jioni kwenye Pooltable. Kweli nikawa nimeshika hata pale Morogoro mashindano kadhaa kadhaa kadhaa. 2004 nikaja Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam kushiriki mashindano ya Kenais. Nikashiriki nikafanya vizuri. Bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati niko Dar es Salaam nikawa nimepata na marafiki wengi, na pia nikawa nimesajiliwa kwenye timu ya hapa ambayo ni kwa mara kwanza nachezea Bashnet ambayo iko pale Mtongani. Nikaja nikachezea Bashnet, nikatoka pale nikaenda nikachezea nani Kurasini, nikacheza timu moja ilikuwa iko Mbagala. Kwa hiyo nikacheza kama timu tatu hivi, kama nimeingia sasa kwenye michezo ya ligi sasa timu kipindi tunadhaminiwa na wenzetu hao vinywaji vya bia. Baada hapo mashindano kama 2010 11 mashindano yakafanyaje? Yakawa kama yameporomoka kutokana na udhamini baada ya kuwa umesimama. Tukabaki sasa tuko kawaida huku nashiriki mashindano ya kuogelea, nafanya mashindano ya pool, kwa nacheza cheza sasa mimi mwenyewe mtaani. 2019 mwezi wa 5 nikapata mashindano kwenda Kenya ya Pooltable. Nikaenda kwa nikaplay, nikafanya vizuri, nikarudi tena mwezi wa 8 nikarudi kwenye mashindano tena ya Pooltable Kenya. Nikaenda nikacheza, Wakenya wakawa wameona kile kitu ambacho nakifanya, kwa sababu waliona mara ya kwanza, wakaona mara ya pili kwamba natumia nauli ya kwenda na kurudi kwa gharama zangu, pamoja na Watanzania ambao mara ya kwanza nilienda kwa gharama zangu mimi mwenyewe, lakini mara ya pili niliomba Watanzania wakanichangia kweli. Baadhi wakanichangia, nikapata nauli ya kwenda tena Kenya mara ya pili, nikaenda kushiriki. Wakenya baada ya kuona vile wakachukua zile post zangu za ambazo nilifanya hapa wakazirusha China, kwa ambao kwenye wadhamini ambao wanaandaa mashindano yale. Kuyarusha kwa
Hapo hapo kwanza kwenye mchongo kutoka Dar es Salaam kwenda kushiriki Kenya, hapa kulikuwa kuna connection gani? Yaani ilikuwaje mpaka ukapata mchongo wa kwenda Kenya ukaanza kujigharamia nauli zako kwenda kushiriki mashindano Kenya?
ya hapa kuna kiongozi wetu mmoja alikuwa anaitwa Machela na kina Amos ya wale, tuna group la Pooltable naita Tanzania Pooltable ambalo ni la wachezaji wa hapa Tanzania. Kuna mwenzetu Machela alikuwa na grupu la Kenya la wachezaji pool. Kwa akawa ameona zile nani zao, comment zao kwamba wanahitaji wachezaji kutoka nchi tofauti lakini za Afrika, kwamba wanahitaji washiriki mashindano, kuna mtonyo na nini. Kwa baada ya kuzipata zile akawa ametupa taarifa, jamani, mwenye passport mwenye nini inabidi afanyaje, kama anaweza enda ajigharamikia enda aka nani. Mimi nikasema bwana inahusishaje? Akasema anahusisha watu wote, wote anaruhusiwa kuingia. Nikamwambia poa. Mimi mara kwanza nikajigharamia nikaenda, kwani na mimi nisiende kwa sababu kila kitu ninacho. Nikaenda nikashiriki, sikuweza kufanikisha yale malengo yangu, lakini nilipenda ile nani yao. Kwanza nikuta pulu tofauti tofauti na hii ya kwetu. Hii ya kwetu ni futi 6, zile za wenzetu kule ni futi 9. Kwa hiyo imeongezeka hapo kama futi 3 nzima, kwa hiyo ni kubwa. Kwa hiyo ile pulu mimi kiukweli nikawa nimependa. Alafu kule wenzetu wafanye mashindano ya kama ligi, wanafanya single kwamba mnacheza, yani mimi nikikupiga wewe nje, mimi ndo nachukua zawadi, mimi kama mimi, hatuchukui timu. Unaona? Kwa hiyo ile mimi nikawa nimeipenda ile fursa yao. Kwa hiyo nikaenda mara ya kwanza na mara ya pili ndo nikarudi tena kwa mchango wa baadhi ya Watanzania ambao waliweza kuchangia kidogo, nikawa nimeenda kushiriki mara ya pili. Kile ndo kikasababisha hata Wakenya waseme, uko hivi alafu unaonekana unapenda hiki kitu na vile vile ni mlemavu lakini bado unapigana, hujali kwamba unacheza na wazima, kwamba bado unapambana. Wakawa kweli ile fursa ikasababisha kwamba nipate tena nani kutuma video yangu China. China kuona vile wakasema hapana, haiwezekani mtu kama huyu inaonekana anafanya hichi kitu. Kwa nini na sisi tusioneshe kama tunajali uwepo wake? Kweli wakawa wameongea na Wakenya, Wakenya wakaongea na mimi. Basi nikapata nafasi ya kwenda China. Nikapata nafasi ya China, lakini pia wao China nilivyoenda, kiukweli hichi kitu changu ambacho nimekifanya, kwanza ni Mtanzania wa kwanza kwenda kushiriki mashindano ya Pooltable China. Japo tulikuwa mataifa zaidi ya mataifa 94 ambao tulikuwepo kule, nchi karibu 94 tuko pale China, na wachezaji tulikuwa 140 tuko pale. Kwa kwanza walivyoniona wakafurahi, na pia video yangu mpaka leo ina trend huko kwao, ina maana inashika namba 1. Umeona? Kwa sababu kwa wakati niko pale ndani ya wiki moja iliweza kushika followers milioni 20. Na ambayo iko ninayo hata ambao walinitumia wao. Ina maana inaongoza kwa followers milioni 20 kwa China. Kwa ina maana mpaka sasa bado inakimbiza, bado inashika namba 1. Ni kitu ambacho kwanza wao kiliweza kuwafanya kwamba watamani kila mwaka nishiriki. Kwa walinipa hiyo nafasi kwamba kila mwaka atakuwa mimi nishiriki yale mashindano. Umeona? Na kwa sasa kinachonipa shida, sina sehemu ya kufanyia mazoezi au na kuwaita na wenzangu pia tukafanya mazoezi kwa pamoja. Mfano kama nikapata aidha kama nyumba au nikapata kama ukumbi ambao nikajua nikaweka michezo yangu, mfano kama wa kuogelea, nikaweka mchezo wa kucheza Pooltable. Nina michezo pia nafundisha na watoto pia, niko na Debora nafundisha watoto sarakasi nini, umeelewa? Kwa natamani nipate watu ambao wanaweza kujitolea au kuona hiki ambacho nakifanya, nifanikishe malengo yangu. Yaani nitoke huku kwamba nisionekane kama hivi sasa hivi naendesha bajaji, dereva bajaji ambaye natumwa, naendesha bajaji na nini, na kati na vitu ambavyo kama naweza nikafanya, hata wengine pia wenye ulemavu kama mimi wakashawishika nao pia kufanya kile ambacho nakifanya mimi. Na pia hata wazima wengine ambao hawawezi kufanya hiki kitu wakajali kwamba mchezo kwamba kumbe ni kitu ambacho kwamba kinaweza kikamsaidia mtu. Kwa hiyo kiukweli naomba niseme Watanzania ambao wanatazama Wasafi na pia ambao wanaikubali Wasafi, waombe walikubali hata la kwangu pia kwa ajili ya kunisupport.
Sasa labda utueleze, umetuambia kwamba Wakenya ndio walikupa fursa wewe kwenda kushiriki mashindano ya Pooltable China. Labda sasa mpaka sasa hivi umeshashiriki mashindano mangapi ya Pooltable China? Yaani umeenda mara ngapi kwa ajili ya mashindano kule China?
Kwa China nimeenda mara moja, ambao nimeenda na ilitakiwa tena kwamba nirudi mwezi wa 6. Baada ya kuwa hii video yangu mimi imeshika, walinipigia wao kwamba nije niende kwa ajili ya hii video yangu ina trend. Sijajua walikuwa wanataka kunisaidia nini au kufanya nini, lakini kwamba walidai kwamba niende. Lakini kutokana na hii hali naona ya ugonjwa wao, kuna vitu vingi vimesimama. Na hata pia hata mashindano yangu mimi ya kuogelea kwa mwezi wa pili yamesimama kwa sababu ya hii corona,
Ambayo mashindano ya kuogelea yalikuwa yanatakiwa yafanyike wapi?
ambayo ilitakiwa afanyike nani Australia na nani Uingereza. Kati ya hiyo nchi moja hapo nifanyie huko. Lakini sasa sababu ya hii corona ilisimamishwa. Kwa maana nategemea tena mwezi wa 6 mwanzoni kwenda Uingereza kufanya mashindano. Yeah.
Kwa mbali na China, nchi ambayo umeshaenda tofauti nje, labda kushiriki mashindano mengine.
Hapa nimetoka nimeenda Kenya, nimeenda Uganda, ndo sehemu ambazo nimeenda kufanya mashindano. Yeah. Na China tuseme ni kama nchi tatu sasa.
Kwa mwaka huu unatarajia kwenda sasa Australia.
Yeah. Australia kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano sasa ya kuogelea. Tukitoa ya Pooltable sasa, naenda kwa ajili ya kuogelea. Yeah.
Labda sasa wewe kutoka hapa kwenda China kwenda kushiriki mashindano ya Pooltable, baada ya kurudi ulifaidika na kitu gani? Kwa sababu tunafahamu ni mlemavu na ni kijana ambaye pia unatafuta maisha na bado haujafika, na naamini hujatimiza ndoto zako zile ambazo unatamani kutimiza. Labda kwenda kushiriki mashindano China ili kuongezea kitu gani, ili kupush nini, whether labda kwenye kiuchumi au kwenye masuala yako mengine?
Kwanza niseme kiukweli kikubwa kwa sababu labda napenda mchezo wa pool, lakini naweza kusema kwamba nimeenda, niseme sijafaidika na chochote kabisa kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hakuna kusema labda nimepata 200 au nimepata 300, hapana. Lakini pia hata wao wakati niko kule walisema umekuja kufanya na watu tumekuona na ukweli kabisa unahitajika kusaidiwa. Tukitoa tu kucheza unahitajika kusaidiwa kwa jinsi kwanza ulivyo na jinsi unavyojituma, unahitajika kusaidiwa. Lakini kwa sababu ndo tumekuona na pia na ndo kwa mara ya kwanza, kwa tuseme kabisa nenda ukiwa na amani kwamba umekuja umefanya kitu. Na ni kweli hata mimi kwanza nimekwenda tu peke yangu ilikuwa ni kitu kingine, na kupata zawadi ni kitu kingine. Kwa hiyo kiukweli nimeenda sikupata chochote. Nimeenda nimerudi na naendelea kupambana na maisha yangu. Na ndio maana hata leo nakuta niko kwenye maisha ya kawaida kabisa. Na ndio maana nikasema kwamba hata Watanzania wenzangu wanaonitazama pia wajaribu kuangalia hili. Natamani nipate sehemu yangu, niwe na sehemu yangu ya kufanya hivi vitu ambavyo navifanya. Hata mtu mwingine akisema bwana Bonge Bonge, Bonge Bonge anapatikana wapi? Napatikana sehemu fulani. Yeah. Kama hapa nilikuwa na plani na nimetoka kuongea na kiongozi asubuhi kwamba nifanye sasa mashindano ya Pooltable ya single. Lakini nafanyaje? Sina mdhamini, nafanyaje? Sina nani yoyote. Akanambia sawa, wazo lako zuri, lakini je, unafanyaje? Lengo tuunyanyue pia na mchezo wetu wa Pooltable. Unajua Pooltable sisi ndo kwa Tanzania tulikuwa tuna bingwa wa Afrika. Tanzania ni Patrick Nyangusi ndo bingwa wa Afrika. Lakini leo si Pooltable, mashindano hakuna. Kwa naamini hii wanaoangalia, naamini hata viongozi pia wapo waliangalia hili pia kwamba si mchezo tunapenda, lakini tatizo wadhamini hapa hatuna wadhamini sisi wa kusimamia hili. Tukipata wadhamini naamini kitu kinakuwa na ni kikubwa na kina zawadi kubwa, sababu kama China tulikuwa tunaenda tunagombea karibuni dola 200,000 sio na nusu. Dola 200,000 karibuni hapa ni hela nzuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo naamini kabisa ni kitu kikubwa, naamini wa Tanzania na hata pia viongozi wetu wa serikali, kwa sababu viongozi naamini wanapenda michezo. Yeah, kwa hiyo naomba walitazame hili kwa jicho la pili. Natamani sana mimi niwe na sehemu yangu kubwa ambayo naweza nikafanya hiki kitu. Nikaweza kuelimisha watu, nikafanya vitu vingine. Ni kitu ambacho naamini kwamba hata mtu mwingine akija akaangalia kwamba Bonge Bonge na hali yake anafanya kitu fulani, naamini ningeweza kumshawishi na mtu mwingine ambaye kwamba anamchukulia mtu mwenye ulemavu kwamba hawezi kufanya kitu fulani. Amini sisi tunaweza. Kama mimi naweza kufanya kitu ambacho wewe huwezi, inakuwaje unashindwa kunisaidia kwamba niweze kuendeleza na wenzangu? Yeah.
Ulivyopata nafasi ya kushiriki mashindano ya Pooltable China, ulisema kwamba kule ulipata zawadi, si ndio?
Wape?
China ulipata zawadi.
Yeah. Sikuweza kupata zawadi tu. Yaani zawadi ambayo nilipata China naweza kusema ni hii stick. Nilipata stick na pia niliweza kupata tuzo ya tuseme ya urafiki wa Tanzania na China ambayo ipo, ina maana iko chini ya uongozi. Ya kwa Ni vitu ambavyo nilivipata, lakini sio kwa sababu nilipata pesa au nilipata nini, hapana. Vile ambavyo nilipata ni hivi na hiyo nani na ile nini certificate wanaita ya ndio ile ambayo ni vitu ambavyo nilivipata.
Bwana, mimi nimekuwa na wasaa mzuri sana na Bonge Bonge, tumezungumza vitu vingi. Nafikiri umesikia namna ambavyo alipata connection kutoka Tanzania mpaka kwenda kushiriki mashindano ya Pooltable Kenya, lakini pia kwenda kushiriki mashindano ya Pooltable China. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu wewe ambaye ni mzima kabisa, una mikono miwili, una miguu miwili, lakini uko tu home, una chochote ambacho unafanya, uko idle, umechill. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Nilikuwa na mwanangu Bonge Bonge kutokea kipande cha Mwananyamala A, au sio bwana? Nyuma kamera ni mwanangu Big Ben. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Unaweza kumfollow Bonge Bonge, jina gani unatumia?
Natumia Bonge Bonge 08 Instagram, ukija nani YouTube natumia Amos Ndelwa. Kote napatikana huko fresh. Na ukitaka kuona vitu vingi labda vya kwangu vya michezo, kuogelea na nini, njoo huko YouTube utaona Amos Ndelwa. Yeah.
Bonge Bonge fresh.